Bana, mambo vipi? Muda sio mrefu nilikuletea story kuhusiana na bilionea Ginimbi, mshikaji ambaye amepoteza maisha kwa kupata ajali ya gari, alafu gari ikaungua ikawaka moto na watu wote ambao walikuwa kwenye ndinga, kulikuwa na watu kama wanne hivi, wote wakawa wameungua vibaya sana na moto, akiwemo mchumba wake ambaye alikuwa anaitwa Moana. Yes. Sasa leo ni siku ambayo mazishi yake yanafanyika nchini kwao, kwa sababu ni raia wa Zimbabwe, lakini alikuwa amewekeza sana South Africa, na alikuwa na majumba yake ya kifahari Durban, Joburg, pamoja na miji mingine, lakini pia alikuwa ni bilionea ambaye anamiliki zaidi ya gari 15 za kifahari zikiwemo zile Rolls Royce, Lamborghini, Range Rovers, Vogue na nini, Jaguar, Mercedes Benz. Sasa wakati anapelekwa kwenye mazishi muda sio mrefu, of course kulikuwa na watu wengi sana, alafu kulikuwa na msafara wa magari ya kifahari yakielekea makaburini kwenda kuaga mwili wa Ginimbi. Katikati ya safari gari yake aina ya Lamborghini Aventador imewaka moto, ni nyekundu hivi nahisi. Zile picha ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha magari ya Ginimbi yale ya kifahari, kulikuwa na Lamborghini, kulikuwa na Mercedes Benz, kulikuwa na Range Rovers na gari zingine. Kuna gari fulani hivi ilikuwa na rangi nyekundu kama umeiona. Sasa cha kushangaza zaidi, wakati msafara unaenda na msafara ulikuwa unatembea kwa spidi ndogo kabisa, kama unavyoonaga msafara ukiwa unaelekea makaburini unaendaga kwa spidi ya kawaida kabisa, kidogo kidogo, ambapo mtu hata akiwa anakimbia kidogo anaweza akaenda kasi na yale magari ambayo amebeba jeneza. Yani watu wengi walikuwa wanasindikiza, watu wako pembeni ya barabara, so speed ilikuwa ya kawaida sana. Sasa katikati ya msafara ile gari yake naye ikawaka moto, ile ya Lamborghini. Msafara ikabidi usimame kwanza kwa sababu ndinge imeungua moto na nini, watu wakashangaa, si unajua zile. Alafu kulikuwa na story ambayo zinatembea kwamba mshikaji alikuwa anapata pesa kupitia kwamba nyumbani kwake kulikuwa na joka kubwa sana ambalo linatema pesa, ingawa mshikaji wake Ronald, rafiki yake mkubwa sana anaitwa Ronald, na ndo ambaye anasadikika atamiliki mjengo wa mshikaji wake Ginimbi. Akawauliza washikaji kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi mnatoa lawama na kuuliza chanzo cha utajiri wa Ginimbi ulikuwa ni joka ambalo linatema pesa, wakati yuko hai hamkuwahi kuuliza. Kwa maana kwamba ingekuwa mmeuliza swali hili wakati Ginimbi yuko hai, huenda angewajibu, lakini sasa hivi ameshapoteza maisha. Watu wanaanza kuhoji kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwamba alikuwa na joka fulani kubwa sana ambalo linatema pesa. So ni tukio ambalo limetokea kwenye msafara wa kumpeleka mshikaji makaburini, na of course sijajua hapa ni wapi, ni Harare nchini kwao Zimbabwe au ni Joburg, kwa sababu makazi yake mengi yalikuwa ni Johannesburg, nchini Afrika Kusini, ila nahisi hapa ni nyumbani kwao jijini Harare, Zimbabwe. So endelea kufuatilia, kuwa karibu nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea, hasa leo ikiwa ni siku ya kuaga mwili wa mwamba Ginimbi, rest in peace. Yes, na unaweza kutufollow kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii Instagram tukijulikana kama Bongo5, Facebook Bongo5, Twitter pia Bongo5, lakini pia YouTube tupo kwa jina la Bongo5. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa website kama www.bongo5.com. Endelea kutufuatilia, ni Elmando kutoka hapa hapa Bongo5.